Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama ni mchezo ambao ulikuwa ukizikutanisha klabu kutokea kule nchi ya Algeria, na mchezo wenyewe umepigwa katika nchi ya Algeria katika mji wa Constantine, na mwenyeji wa mchezo huo wakiwa ni CS Constantine dhidi ya Simba Sports Club kutokea nchi ya Tanzania. Mchezo umeweza kumalizika kwa Simba kupoteza kwa jumla ya mabao mawili, huku wao Simba wakifunga bao moja pekee. Kwa upande wa Simba, goli la Simba lilifungwa kunako dakika ya 24 ya mchezo kupitia fullback wa kushoto wa Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Hussein, au unaweza kumuita Zimbwe Junior. Alipiga krosi safi na ikaweza kumshinda mlinda mlango wa CS Constantine, lakini mabao ya CS Constantine yaliweza kurejeshwa mara tu kipindi cha pili kilipoanza. Waliweza kupiga kona na Abdulrazak Hamza akaweza kujifunga kwa upande wa Simba, lakini pia dakika ya 50 mchezaji anayefahamika kwa jina la Brahim aliweza kuifungia timu yake ya CS Constantine bao la pili na bao la uongozi, na bao ambalo limesababisha mpaka wao kuondoka na pointi tatu muhimu. Vijana wa Fadlu Davids ambao walikuwa wameanza nao leo katika kikosi chake cha kwanza, alianza na Musa Kamara Pinpin, Kalabau Chamou, Fabrice Ngoma, Jean Charles Ahoua, Shomari Kapombe, Lionel Christian Ateba, Abdulrazak Hamza, Mohamed Hussein Tshabalala, Che Malone Fondoh, Augustine Okejepha pamoja na Kibu Dennis. Hicho ndicho kilikuwa kikosi cha kwanza kwa upande wa Simba Sports Club. Simba wameweza kupoteza mchezo huu wa leo wakishika nafasi ya pili katika kundi lao. Nini mtazamo wako, nini maoni yako ili Simba iweze kufuzu? Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako ukituambia pia performance ya mchezo wa leo umeionaje. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.